Wydad Athletics Club ama Wydad Casablanca, mchezo ambao unaenda kutarajiwa kucheza Disemba 19 ya mwaka huu 2023 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Taarifa zikielezwa kuhusiana na ripoti ya kocha Abdelhak Benchikha kuituma kwa mwekezaji Mohamed Dewji kuweza kuwahitaji wachezaji ambao yeye binafsi anaowahitaji kwa namna moja ama nyingine, ni wachezaji ambao watakoenda kuipeperusha bendera ya Tanzania ama bendera ya klabu Simba itakapofika pale Januari, baada ya kufunguliwa dirisha la usajili wa msimu huu wa 2023 2024, baada ya klabu ya Simba kuweza kurudi nchini Tanzania na kujiandaa kuelekea katika mashindano hayo ama michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Na huku Simba wao wanasema kwamba sasa ni zamu ya kwenda kupindua matokeo ambayo watakohitaji kwenda kufikisha hatua hiyo ya kwenda kufuzu hatua ya robo fainali. Matumaini makubwa sana yapo kwenye kikosi cha Simba na bado wanasema wao wako tayari kwenda kurudisha kisasi cha mchezo wa kwanza dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao uliweza kutamatika ya Wydad Casablanca kuweza kupata matokeo ya goli moja. Mpaka hivi sasa klabu ya Simba ikiwa na alama 2, huku Wydad Athletics Club ikiwa na alama 3, na Simba wanasema kwamba wao sasa wako vizuri na kujiandaa kwenda kurudisha kisasi ambacho wao wanachokihitaji kwenda kuwapumulia pumzi ya moto Wydad Casablanca, ikiwa ni Disemba 19 ya mwaka 2023. Ripoti ya kocha Abdelhak Benchikha kumtumia Mohamed Dewji ni kuhusiana na wachezaji takriban wachezaji wanne anaowahitaji kwenye kikosi hiko cha Simba, lakini taarifa zikieleza kuhusiana na ripoti hiyo ya Abdelhak Benchikha kwa maana kwamba anahitaji wachezaji waliokuwa bora zaidi na wachezaji wapambanaji kwenye klabu hiyo ya Simba. Na kama unavyofahamu, falsafa ya kocha Benchikha ni miongoni mwa makocha ambao wanapenda mchezo wa kuchezea mpira mara zote na anahitaji mchezo wa mpira wa kasi. Lakini ripoti ikiwa imemshangaza mwekezaji Mohamed Dewji baada ya kutuma jina ambalo lilokuwa likiwafanya mashabiki wa Simba kuhitaji huduma ya mchezaji huyo. Si mwingine ni Jonathan Sowah, ambaye huyu ni mchezaji wa klabu ya Medeama ya kutoka pale nchini Ghana, na mpaka hivi sasa Mo Dewji amefanya mawasiliano na Jonathan Sowah, ameweza kufanya mahojiano na ameweza kufanya mawasiliano na mchezaji huyo, kwa maana kwamba anahitaji kwenda kutupa fedha ili mwisho wa siku aweze kurudi ama kusajiliwa na klabu hiyo ya Simba. Unadhani kwa nini kocha Benchikha anahitaji huduma ya Jonathan Sowah? Kwa sababu ya ubora wa uchezaji wake na ubora katika eneo la ushambuliaji. Lakini mpaka hivi sasa kwenye kikosi cha Simba imeonekana ni changamoto kubwa sana kutumia nafasi, kuziconvert nafasi ambazo wanazozipata na kuzipelekea katika nafasi ya magoli, na ndipo ambapo kocha Benchikha ameweza kuituma ripoti hiyo na kuhitaji Mo Dewji aweze kufanya mawasiliano makubwa kwelikweli na kuweza kutoa ofa nzuri ili mwisho wa siku Jonathan Sowah ili aweze kuja kuitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Unadhani ni kitu gani ambacho kitakachoenda kutokea siku za hivi karibuni baada ya ripoti ya kocha Benchikha kumtumia Mo Dewji, na Mo Dewji amesema kwamba yuko tayari kwenda kukifanyia maboresho kikosi hiko cha Simba. Lakini mbali na hilo, kocha Benchikha amesema kwamba kuna baadhi ya nafasi zingine kwenye nafasi za uchezaji wa mpira uwanjani, kuna baadhi ya wachezaji wengine wanahitaji kufanyiwa maboresho na kuna baadhi ya wachezaji wengine wanahitaji kuondoka ama kuondolewa katika mipango ya kocha Abdelhak Benchikha. Anasema kwamba wengine hawapo katika mipango yangu na wengine bado wataendelea kuitumikia na bado wataendelea kuwa katika mipango yangu, kwani ni sehemu ndogo tu wanahitaji kwenda kufanyiwa maboresho, na hayo maboresho yanaenda kufanyiwa vizuri na mwisho wa siku watakuja kuwa bora zaidi kama ilivyokuwa hapo awali. Usajili ambao unaenda kufanyika siku za hivi karibuni, na ripoti ikieleza Kuhusiana na usajili huo wa Jonathan Sowah kwa sababu ya ubora wake katika eneo la ushambuliaji, na amesema kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao yeye anatumikia na ni miongoni mwa wachezaji ambao yeye anawahusudu kwenda kuwatumia katika michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Jans Otos Baleke amesema kwamba ni miongoni mwa wachezaji wazuri kwa hivi sasa, ni kwa sababu ni ya ujana wake, ni utoto wake, ama umri bado ukiwa ni mdogo, lazima umpate mshambuliaji ambaye mwenye njaa ili mwisho wa siku aje kumuonesha nini ambacho anachokihitaji ama kinachohitajika kufanywa, kwa sababu mchezaji akiwa peke yake katika nafasi hiyo ya ushambuliaji anakuwa ni mzembe, hawezi kuzifanyia kazi zile nafasi ambazo zinazotokea katika kiwanja. Jonathan Sowah ni raia wa nchi ya Ghana, na ukumbuke kwamba siku za hivi karibuni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua hii ya makundi, kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young African walipoenda kule nchini Ghana na kwenda kucheza na mchezo wa Medeama, Jonathan Sowah aliweza kuipatia goli yake Medeama goli la mkwaju wa penalty, na alionekana kuwasumbua kwelikweli, na dalili zikionyesha kuhusiana na ripoti hiyo ya kocha Abdul Hakim Benchika kuhitajika na kocha ama katika kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi, na taarifa zikielekwa kuwa mazuri na mambo mpaka hivi sasa yanaendelea kuwa mazuri, na Jonathan Sowah ameshakubali hiyo ofa, na dirisha la usajili la dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa, basi na imani kwamba Jonathan Sowah atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakoenda kuvaa nguo nyeupe pamoja na nguo nyekundu kwenye viunga hivyo vya wana Msimbazi. Simba wanatarajia kushuka dimbani Disemba 19 ya mwaka 2023, mchezo wa marudiano ama ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Sasa imefika dhamu ya marudiano, wale ambao waliocheza nao hapo awali, na ndipo itakuwa ni saa ya kwenda kurudiana kwa zile timu ambazo walizoweza kukutana. Mchezo wa awali Simba aliweza kupoteza mchezo wa goli 1 dhidi ya Wydad Casablanca kule nchini Morocco, katika viwanja vya Marrakesh Stadium pale pembezoni kidogo mwa mji huo wa Marrakesh, ndipo ambapo mchezo ulienda kutumika Mohamed wa sita, ukiachana na ule uwanja wa mara kwanza ukifahamika kwa maana kwamba Mohamed wa tano, lakini mchezo ulifanyika pale Mohamed wa sita Marrakesh Stadium, ndipo ambapo mchezo uliokuwa umechezwa hapo awali. Disemba 19 ndipo Simba ambao wataenda kuitupa karatao. Tusubiri kile ambacho Simba wao watakachokiona, kwa maana kwamba watakwenda kufanya vizuri kiasi gani, na wao wanasema kwamba nafasi ya kusonga mbele hatua ya robo fainali bado wanayo hiyo nafasi, kwani bado wakiwa na alama 2 na anayefuata juu yao akiwa na alama 3, na ambapo Simba akiweza kupata ushindi dhidi ya Wydad Casablanca atakuwa na alama 5, huku kwenye kundi hilo likiongozwa na ASEC Mimosas akiwa na alama 7, likifuatiwa na Jwaneng Galaxy wakiwa na alama 4. Wanaofuata hapo ni Wydad Casablanca wakiwa na alama 3, na baada anaiburuza mkia ama timu ambayo mwisho kwenye kundi hilo ni klabu ya Simba Sports Club, ambao wao wanasema kwamba nafasi ya kusonga mbele hatua ya robo fainali bado ipo wazi kweli kweli, lakini taarifa zikieleza kukosekana kwa baadhi ya wachezaji watakaoenda kuitupa karatao hiyo. Kocha Benchika amesema kwamba kuna baadhi ya wachezaji wengine wataenda kukosa mchezo huo, na kama unavyoiona nafasi ya Sadio Kanouté kwenye eneo la kiungo wa katikati, kwa maana kwamba alipata kadi 3 katika mchezo mfululizo, mchezo hayo watakaohitaji kwenda kufikisha hatua hiyo ya kwenda kufuzu hatua ya robo fainali. Matumaini makubwa sana yapo kwenye kikosi cha Simba, na bado wanasema wao wako tayari kwenda kurudisha kisasi cha mchezo wa kwanza dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao uliweza kutamatika ya Wydad Casablanca kuweza kupata matokeo ya goli 1. Mpaka hivi sasa klabu ya Simba ikiwa na alama 2, huku Wydad Athletics Club ikiwa na alama 3, na Simba wanasema kwamba wao sasa wako vizuri na kujiandaa kwenda kurudisha kisasi Ambacho wao wanachokihitaji kwenda kuwapumulia pumzi ya moto Wydad Casablanca, ikiwa ni Disemba 19 ya mwaka 2023. Ripoti ya kocha Abdul Haki Benchika kumtumia Mohamed Dewji ni kuhusiana na wachezaji takriban wachezaji wanne anaowahitaji kwenye kikosi hiko cha Simba, lakini taarifa zikieleza kuhusiana na ripoti hiyo ya Abdul Haki Benchika kwa maana kwamba anahitaji wachezaji waliokuwa bora zaidi na wachezaji wapambanaji kwenye klabu hiyo ya Simba. Na kama unavyofahamu, falsafa ya kocha Benchika ni miongoni mwa makocha ambao wanapenda mchezo wa kuchezea mpira mara zote na anahitaji mchezo wa mpira wa kasi. Lakini ripoti ikiwa imemshangaza mwekezaji Mohamed Dewji baada ya kutuma jina ambalo lilokuwa likiwafanya mashabiki wa Simba kuhitaji huduma ya mchezaji huyo. Si mwingine ni Jonathan Sowah, ambaye huyu ni mchezaji wa klabu ya Medeama ya kutoka pale nchini Ghana, na mpaka hivi sasa Mo Dewji amefanya mawasiliano na Jonathan Sowah, ameweza kufanya mahojiano na ameweza kufanya mawasiliano na mchezaji huyo, kwa maana kwamba anahitaji kwenda kutupa fedha ili mwisho wa siku aweze kurudi ama kusajiliwa na klabu hiyo ya Simba. Unadhani kwa nini kocha Benchika anahitaji huduma ya Jonathan Sowah? Kwa sababu ya ubora wa uchezaji wake na ubora katika eneo la ushambuliaji. Lakini mpaka hivi sasa kwenye kikosi cha Simba imeonekana ni changamoto kubwa sana kutumia nafasi, kuziconvert nafasi ambazo wanazozipata na kuzipelekea katika nafasi ya magoli, na ndipo ambapo kocha Benchika ameweza kuituma ripoti hiyo na kuhitaji Mo Dewji aweze kufanya mawasiliano makubwa kwelikweli na kuweza kutoa ofa nzuri ili mwisho wa siku Jonathan Sowah ili aweze kuja kuitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba.